Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo kabisa na unaendelea vema kiafya, lakini pia na shughuli zako popote pale ulipo. Kama kuna mushkil kidogo, nikupe pole, lakini Mungu ni mwema, naamini utarejea katika hali yako hivi karibuni. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika mkusanyiko wa habari, burudani na ulimwengu wa matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayohakikisha unapata habari, burudani na matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wengi tunafahamu taarifa kuhusu msanii Aslay. Kumekuwa na ukimya wa muda mrefu kidogo. Wengi wamemiss ama wanatamani kuona kitu kutoka kwa Aslay, japo kaonekana mara chache akiwa studio akiendelea kupika baadhi ya nyimbo zake, lakini kuna taarifa mbaya sana kumuhusu Aslay. Kiuhalisia kuna baadhi ya vitu unaweza ukawa unavifanya kwa mtu ukahisi upo katika mazingira tu, ama ukajihisi labda uko salama, ama unahisi labda ni haki wewe kufanya jambo hilo, lakini usichukulie ukubwa ama usiangalie kwa namna ambavyo unakuja kumwathiri mtu mwingine. Hiki ndo kitu ambacho kimemkuta Aslay. Tumepokea taarifa mbaya kabisa kuhusu Aslay. Kiuhalisia hii imemwathiri na imemfanya awe katika hali ngumu sana. Watanzania ni vema kuendelea kumwombea, lakini pia wadau wa burudani wote ni vema kuendelea kumwombea. Aslay ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa kimya, tuseme wako kimya kwa muda kidogo mpaka mwishoni mwa mwaka jana ambavyo alionekana nchini Kenya akiwa katika shughuli zake mbili tatu na akiendelea na baadhi ya mambo, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimemuumiza sana kichwa chake mpaka akaamua azungumze leo ni mtu ambaye anamchafua katika mitandao. Lakini mbali na hiyo, Aslay ameweka wazi kabisa kwamba hicho kitu kinamchukiza, kinamuumiza na kinamfanya ajisikie vibaya sana, anajifanya ajisikie vibaya mno, na ni kitu ambacho kiuhalisia kinamuumiza moyo wake. Ameamua kufunguka pasipo kuhofia jambo lolote. Katika ujumbe aliouweka katika mtandao wake wa Instagram, kwanza ameshare picha ya yeye Aslay na picha ya moja kati ya mwanaume ambaye inasadikika anayemchafua katika mitandao ya kijamii. Aslay amekuwa na ujumbe mfupi tu ambao ameuandika kwa umma ili kuwajulisha kinachoendelea kwa upande wake. Kiuhalisia ni ujumbe ambao unasikitisha sana na unaumiza. Alichokiandika unajua kabisa ni kwa namna gani huyu mtu anapitia maumivu. Amesema, habari zenu, kuna hili swala ambalo linaendelea kwa huyu jamaa ambaye amekuwa akinichafua mara kwa mara mtandaoni. Itoshe kusema kwamba huyu jamaa simfahamu, na hata hizo chat ambazo anasema anachati na mimi ni chat ambazo nilikuwa namuelewesha ya kwamba mimi sio Aslay aliyekuwa anachati naye Facebook, na mimi nina akaunti moja tu Facebook na ina tick ya blue, lakini hataki kunielewa. Hii imekuja mara baada ya kuona anaendelea kuchafuliwa kupita kawaida. Kiuhalisia, Aslay ameamua kueleza hisia zake wazi mara baada ya kuona kwamba huyu mtu hakomi, kila mara amekuwa akimchafua kwamba amemtapeli, amewasiliana naye kuhusu show na mambo mengine, so akaona isiwe kesi, acha nizungumze wazi. Wengi wamemuunga mkono huku akisema nilitaka kushangaa iwe Isiaka. Mmoja kati ya watu ambao wameandika ujumbe mrefu kidogo ni Juma Lokole, amesema anataka kiki tu, achana naye. Mtu mpaka analipa wambea wa posti, sipunguani wa akili, fanya kazi zako, achana naye. Na Juma Lokole unajua ni moja kati ya wambea ambao huwa wanapokea hizo oda. Sasa huenda na yeye alitafutwa ili alipwe apost chats ambazo huyu jamaa alikuwa na chati na Aslay. Kuna matusi mengi sana ambayo watu wameyazungumza hapa. Wakati mwingine wengine amesema ni huyu mjinga wa TikTok ambaye haishi Tanzania. So kumekuwa na maneno mengi sana, mengi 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 ambayo watu wamecomment ambayo si vema sana kwa kuyasoma kiuhalisia, lakini Aslay amejaribu kueleza wazi juu ya taarifa hizi. Kitu ambacho kinamuumiza zaidi, ilifikia hatua wengine mpaka wanamzushia kifo kutokana na ukimya aliokuwa nao, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine yeye limemuumiza vibaya mno na hajapenda litokee hata kidogo. So Aslay ameamua kuweka wazi kwamba hii ni kitu ambayo inamuumiza na asingependa iendelee. Kwa sasa Aslay ni moja kati ya vijana ambao wametulia, wako busy na kazi zao, na hivi karibuni alionekana akiwa Kenya na alikuwa akirekodi na kufanya remix ya baadhi ya ngoma, lakini pia ameonekana akiwa studio mara kadhaa, huku kukiwa na tetesi kwamba anaandaa ujio wa album, huku wengine wakisema yuko busy akiandaa EP. So kumekuwa na story nyingi sana, lakini yeye mwenyewe mara baada, kwa sababu ukimya wa Aslay si kwamba anakuwa kimya tu kwa upande wa kazi, isipokuwa anakuwa kimya hata katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram huwa haweki kitu chochote, huwa haposti mara kwa mara, na mwishoni mwa mwaka jana ndipo tukaona akirejea angalau na kuposti baadhi ya picha zinazomuonyesha kabisa kwamba huenda akarejea. So hii imekuwa ni taarifa ambayo kiuhalisia si rafiki sana kwa wapenda burudani walio wengi, na Aslay ameona isiwe kinyonge ama asikae nayo mwenyewe, bali awashirikishe wadau wa burudani ili na wao wafahamu kinachoendelea. Hakuna jambo baya zaidi kumzungumzia mtu vibaya ambaye kiuhalisia humfahamu na wala hauna ukaribu naye. Na sidhani kama huyu mtu angekuwa na shida tu ya kile alichokuwa anakisema angeendelea, kwa sababu Aslay amejitahidi kama alivyosema kwamba alimtafuta na kumuelewesha kwamba hana akaunti yoyote Facebook zaidi ya akaunti yake ambayo ina verification tick. Lakini huyo mtu bado haelewi, anasema amechat na Aslay, sijui amekula hela zake za show na stuff kama hizo. Speaking of Aslay, ni moja kati ya vijana ambao walizalishwa kutoka kundi la Yamoto Band ambao walifanya vizuri sana kipindi cha nyuma wakiwa chini ya Mkubwa Fella, lakini baadaye haikuendelea bendi hiyo. Japo kuna Yamoto Band wadogo ambao wanakuja saizi, watu wengine, lakini haina nguvu na moto kama walivyokuwepo Aslay, Maromboso, Mbosso Khan nowadays, lakini Beka Flavour pamoja na Enoch Bella. Mara baada ya kuvunjika kwa bendi hiyo, Aslay alikuwa ni msanii wa kwanza kutoa nyimbo na kwenda kusimamiwa na baadhi ya management, lakini pia ndiye msanii ambaye anaweza akawa alitoa nyimbo nyingi sana kipindi hicho kabla ya wenzie. Kulikuwa na maneno mengi sana na sintofahamu nyingi, mpaka wengine wakawa wanamtania Aslay kwamba alikimbia na daftari zima la nyimbo, lakini kumbe Aslay alishaanza kurekod mapema na ni mmoja kati ya watu ambao wanasifika sana kwenye uandishi, hivyo anakuwa na uharaka zaidi wa kuandika. Speaking of Aslay, ni moja kati ya vijana ambao wameanza mziki wakiwa wadogo kabisa, watoto, na wamefanikiwa katika muziki kwa kiwango kikubwa. Ni baba wa mtoto mmoja ambaye alimpata akiwa na umri mdogo kabisa, na ndo chanzo cha kuitwa Dingi Mtoto. So hayo ni maneno ama ni mambo ambayo ameyazungumza Aslay, na hiyo ni kwa ufupi kidogo. So tutumie mitandao katika mtazamo chanya, tuache kuharibu maisha ya watu, lakini pia tuache kuharibu biashara za watu. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe na kutana on notification kwa kubonyeza alama kengele itakayokujia, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Kama una chochote acha komenti hapo chini, maana Hatua TV with you everywhere.